Episode ya 5 tuliishia hapa, wanakijiji walikuwa wanasherehekea baada tu ya monster kuchukuliwa na maaskari na kupelekwa mjini. Na tunakumbuka Ejula alimwambia Fifi kwamba anasherehekea nini na wakati yule mnyama ataenda kurudi muda si mrefu, lakini Fifi alisema kwamba hana cha kuweza kumuua yule mnyama, akaendelea kuyadigi. Sasa mida ya baadaye watu wamechoka na nini, wengine wameshaingia kulala. Sasa Akoto akawa ameingia chumbani kwa dada yake Nafisa, na kama tunavyojua Nafisa hali yake haikuwa nzuri, alipigwa risasi na yule askari, hivyo yeye alikuwa amepumzika tu ndani. Akoto akamwambia, vipi leo unajisikiaje? Akamwambia, emotea, ni kitu gani kimetokea sasa hivi? Unajua kabisa siwezi kukisia, unatarajia nawezaje kukisia kwenye hii hali nilionayo? Akasema, ah, sawa, nitakwambia kwa sababu nipo hapa. Wanajeshi walimchukua yule mnyama na kuondoka naye. Nini? Ni nani aliyewapa mamlaka ya kufanya hivyo? Nadhani unajua kabisa ni nani anaweza kutoa hayo mamlaka. Kakaangu, kwa nini haupo serious na hili jambo zito? Kwa nini unanijibu swali juu ya swali? Akasema, ah, oh, sawa, samahani. Unajua kabisa samahani yako haiwezi ikatatua chochote. Umesahau kabisa kilichotokea. Ni jinsi gani kabisa mmoja ya wanajeshi alikaribia kuniua. Ni vipi kama watageuka na kuwa wanyama wakali na kuja kudhuru wanakijiji? Nilikuamini vya kutosha kuniangalia ikiwa kuna kitu kitatokea, na hichi ndicho ungeweza kukifanya nikiwa sipo. Akasema ameshaondoka, mnyama ameshaondoka na watu wapo huru kijijini kwetu, hivyo tunatakiwa tukuzingatia kwa ajili ya afya yako tu. Sawa. Nafisa anachoka. Mjomba akasema, wewe ndio kitu pekee ninayekutegemea kwa sasa, wewe ndio familia yangu ya mwisho inayoishi. Sawa. Nafisa akasema, ah, sawa basi. Kaka mtu akasema aende akamwandalia chochote kitu ili amlete. Heyo MTZ. Na hii ni MTZ94, hivyo turn notification bell, subscribe, comment na like. Hivyo chili kwenye kiti chetu cha familia. Sasa ilivyofika kesho yake, Nafisa akiwa ametulia zake hapa, mara Ofoli akatinga mitaa hii. Nafisa akamkaribisha, akamwambia aje akae. Ofoli akakaa. Nafisa akamuuliza kwamba amletee walau maji ya kunywa. Akasema hapana, yupo sawa na hakuhitaji kabisa kumsumbua kutokana na hali aliyonayo. Vipi kwa sasa unajisikiaje? Akasema kwa sasa anaendelea vizuri. Nafisa akamuuliza, kwa hiyo ni kitu gani kimekuleta hapa? Kuna jambo muhimu nataka kuzungumza na wewe, lakini ni muhimu sana kwangu. Akamwambia sawa, endelea na kusikiliza. Nafisa, nadhani unajua kuwa Fifi hayupo tena. Nimekuwa nikiota ndoto. Katika ndoto Mungu ananiambia nioe. Ndiyo. Kwanza Nafisa akacheka. Nafisa, ninakupenda, ninahitaji uwe mke wangu. Ninakuahidi nitakupa furaha na sitokuacha umie. Nahitaji kuwa mume wako. Ninajua ninayo hiyo nafasi kwa sababu tulikusudiwa kuwa hivyo. Tafadhali nipe nafasi nikuoneshe nini maana ya upendo. Hapa Fifi hayupo tena, nadhani hii itakuwa ni nafasi sahihi kwetu. Tafadhali nipe nafasi nikuoneshe nini maana ya upendo. Ofoli, samahani kwa kukukatisha, lakini sina nia kabisa kwa sasa. Ofoli anaishiwa pozi. Ofoli akasema, Fifi amebariki kabisa kwenye ndoto yangu kukuoa wewe, na ahidi nitakutunza, nitakufanya mke mwenye furaha kwenye hii dunia. Tafadhali Ofoli, unaweza ukachagua chochote unachokitaka, lakini jibu langu bado litabaki vile vile. Sina nia. Tafadhali usiruhusu upendo huu wa kweli ulionao kwangu uharibu kile tulichonacho kwa sasa. Nafisa, najua umechanganyikiwa kwa sababu hujisikii vizuri. Baada ya muda mfupi utakuwa vizuri na ombi langu litakubaliwa. Ofoli, unajua huu sio wakati wa haya yote. Sijisikii vizuri sawa, kwa hivyo acha nipone. Ofoli akamwambia utakuwa sawa tu. Baada ya hapo wakaendelea kufurahi na kadhalika. Sasa huku nyumbani kwa mfalme ngoma imetinga. Mfalme anatoka bafuni kuoga. Heheya, aamini kabisa anachokiona mbele ya macho yake. Ni kama ndoto, lakini ndio ukweli. Alipiga kelele huyo kama mwenda wazimu, akalitupia ile ndoo, hafli ikaunga naye. We heheya. Wakati mfalme anakimbia huku analizunguka bafu, si akakutana nalo kwa mbele. We heheya, alijobia huyo. Unaambiwa alikimbia mpaka akaenda kuchomoka na upande mmoja wa bafu. Sasa ngoma imefika mpaka hapa alipo mfalme. Bahati nzuri amefunikwa na ule uzio. Ngoma ikawa inatafuta huku na huku haimuoni mfalme, lakini imemkanyaga kwa chini, na hapa mfalme inambidi tu aendelee kuuma buyu, lakini bahati nzuri lilivyomkosa likakimbia kuelekea upande mwingine. Hey, Na hiyo ndio ikawa pona pona yake. Amini kabisa. Unaambiwa alinyanyuka chapu na haraka akatoka eneo la tukio. Sasa baada tu ya mfalme kuwa amefanikiwa kuvaa nguo, ikabidi kuja kuwatafuta vijana wake. Bahati nzuri akawa amekutana na Boateng, ikabidi amuite. Akafika na kumsalimia, siku njema mfalme wangu. Sio siku njema, ni siku mbaya. Mfalme wangu, kila kitu kipo sawa. Akamwambia Boateng, hey, ngoma imerudi tena. Nini? Mnyama? Ah, mfalme wangu, haiwezekani bana. Mnyama alitolewa, inawezekanaje arudi tena? Ninajua, lakini alitaka kuniua leo. Safari hii amekuja akiwa na hasira. Mfalme akasema, nisikilize, hatuna muda wa kupoteza. Nenda kawaambia wanakijiji, hichi kijiji kimeingia kwenye hatari. Sasa ile anataka kuondoka, akamuita tena. Akamwambia, najua kwamba nyinyi kwenye hichi kijiji ndio mabingwa wangu. Akamwambia ajaribu kupanga mapema, yani ajaribu kufikiria chochote ambacho kinaweza kusaidia kuokoa hichi kijiji. Basi baada ya hapo akamwambia aende akawape taarifa na wanakijiji wengine. Akasema sawa, atafanya vile alivyomwambia. Hivyo akamwomba tu awe makini pia. Chapu na haraka Boateng ikabidi awahi kwenda kuwapatia taarifa na wanakijiji wengine. Mfalme akaona hapa sio pa kukaa, yeye mwenyewe akasepa. Huku Boateng akawa amefika kwa Akoto, akamkuta Nafisa na Akoto anakula. Akasema kuna moto umeingia hapa kijijini, kuna tatizo. Tatizo? Ndiyo, nimekutana na mfalme leo, alikuwa anakimbia. Unajua aliniambia nini? Akauliza alisema nini? Amesema yule monster aliyekamatwa amerudi. Nini? Kivipi? Wanajeshi walimchukua na wakaondoka naye. Akasema ndiyo, uko sawa, lakini monster huyo aliyekamatwa ametoroka na amerudi. Hivyo amekuja kuwapa taarifa kila mmoja kuwa huyo mnyama amerudi. Sasa nawauliza tutafanyaje? Akoto akamuuliza Nafisa pengine labda ana wazo lolote, lakini Nafisa akasema hana idea yoyote. Sasa mfalme pamoja na vijana wake ikabidi waje moja kwa moja kwa huyu mtabiri. Sasa mfalme akawa anamuelezea mzee kwamba kuna maskari walikuja na kumchukua yule monster, lakini cha ajabu yule monster ametoroka na kurudi kwenye kijiji chao. Mzee akasema nafahamu kila kitu, nafahamu kuwa monster hajafa. Hey, kila mmoja akawa anamshangaa mwenzake. Mfalme akauliza inawezekanaje na wakati walimchukua na kuondoka naye? Mzee ikabidi sasa aanze kuwasimulia jinsi ilivyokuwa. Wakati wale maaskari wamembeba monster na kuondoka naye, walipofika katikati ya safari wakatoa pombe na kuanza kusherehekea. Sasa huyu askari mmoja akawa amelimwagia pombe bana, na hapo ndipo tatizo lilipoanzia. Monster akapata ufahamu. Sasa bibi ile kucheki hivi ndo anagundua kwamba monster ni mzima, likanyanyuka mzee. Maaskari ilibidi washike bunduki, lakini mwisho wa siku waliishia tu kujitupa kwenye maji, na lenyewe pia likajitupa humo humo kwenye maji. Na hivyo ndivyo ilivyokuwa mpaka kupelekea monster kutoroka. Mfalme ikabidi aulize, kwa hiyo tutafanya nini ili kumuondoa huyo mnyama kwenye kijiji chetu? Mzee akasema ni kupambana. Wanatakiwa kupambana na huyo mnyama kama tu mara ya kwanza walivyopambana na yule mnyama wa mara ya kwanza. Wajomba ikabaki tu wanatizamana usoni, wanajiuliza watawezaje? Sasa walivyofika nyumbani, Nafisa akatoa wazo, akasema njia pekee ni kumtoa tu macho yake, yani ni kumtia upofu. Akoto akauliza kumtia upofu? Sasa kwa nini tumtie upofu? Akasema unajua kabisa ni ngumu kumuua kama tu hatutofanya hivyo, lakini kama tutamtia upofu basi itakuwa ni njia nyepesi sana kukamilisha kufanya jambo letu. Boateng akasema vizuri, Nafisa wewe ni mwelevu sana. Akasema ni kweli mnyama yule anaweza kushambulia kwa sababu anaona, lakini endapo kama watamtia upofu basi itakuwa ni vizuri. Akasema exactly, hiyo ndio ilikuwa pointi yangu. Sasa ndugu yangu Mwoga akauliza kwa hiyo tutaenda kufanyaje? Sasa Nafisa akatoa chupa akamuonesha, na hatujui ndani ina kitu gani. Sasa Ofori akawa amenusa ile chupa, ilikuwa ina harufu kali hiyo. Habari imefika kijijini, wanakijiji wametandwa na uoga, wanasema kwamba mnyama huyo amerudi na hawajui watafanya nini. Wewe unamaanisha nini? Nimesema monster amerudi tena hapa kijijini. Oi, kimbembe. Kwa hiyo unataka kufanyaje? Unataka kufanyaje? Hebu angalia, wanaume tu wenyewe ndio wameshindwa kumuua yule monster, alafu nyewe mnataka kufanya nini? Hebu jiangalieni, niangalieni na mimi, mtaenda kufanya nini? Akasema tutaenda kupambana. Kwanza ikabidi acheke, akauliza hivi mpo serious kabisa nyie? Nyie mnataka mkapambane, si ndio? Akasema siwezi kabisa nikariski maisha yangu, mwili wangu, ngozi yangu, niende nikapambane na kiumbe mwenye hasira. Nyie sio wazima, nyie ni vichaa kabisa. Mansa akasema wanaweza kupambana kama wanaume wanavyopambana, na wenyewe wakapambana zaidi hata ya hawa wanaume wenyewe. Akasema nyinyi nyote ni vichaa, nyinyi nyote mnaumwa. Baada ya hapo ikabidi tu aondoke. Sasa Ofori, Nafisa, Boateng pamoja na Akoto wamekuja huku wanajiandaa kwa ajili ya kupambana na mnyama.
Wamebeba mpaka kichwa na pembe la yule mnyama wa zamani, kwa sababu hii ni kama kinga kwa upande wao. Lakini punde mfalme naye anatinga, mkononi kwake ameshika panga, alafu kidali mbele. Kwanza kila mmoja tu alivyomuona mfalme, hey, walipigwa na butwa. Mfalme akasema, ninataka kujiunga na nyie jamaa wakati huu. Baada tu ya kumaliza kuwaambia hivyo, ikabidi atangulie kwa mbele. Washikaji na wenyewe ikabidi wanyanyuke na kumfata kwa nyuma. Sasa moja kwa moja wakaja mpaka hapa kwenye eneo la wazi. Mfalme akatoa tamko kwa kusema kwamba anampatia nafasi Nafisa ya kuweza kuwaongoza, na hii ni kwa sababu amekuwa ni mwanamke pekee mwenye uwezo wa tofauti sana. Zilipita dakika kadhaa, mfalme akasema, akamwambia kwamba aliweza kupambana na mnyama wa mara ya kwanza, pengine labda bila yeye isingewezekana. Tafadhali fanya ili nijivunie kuhusu wewe, najua siku moja utakuwa mfalme wa kike. Yalikuwa ni maneno ya kutia moyo kutoka kwa mfalme. Asante sana mfalme wangu. Oya, kila mmoja achukue position yake, kajifiche. Ikasikika sauti, na mimi nataka kujiunga na nyie. Hey, kila mmoja akashangaa. Alikuwa ni mdogo wake na marehemu na Fifi. Akoto akasema, huwezi kuungana na sisi, wewe bado ni kijana mdogo, tulimpoteza kakako hata sio muda mrefu. Aya, rudi nyumbani, usijali kuhusu mimi, nipo. Vumbi la damu tu likaruka. Hey, ngoma imefika eneo la tukio. Mfalme kucheki hivi alipiga kelele, si alikuwa amedibwa na damu? Alikula kubwa huyo, huku Nafisa pamoja na wenzake wakakaa standby. Sasa wakati ngoma inawasogelea hivi, Nafisa akakitoa kile kichwa cha monster wa zamani. Alivyokinyanyua tu hivi, hey, ngoma ilikimbia hiyo, inakiogopa sana hichi kichwa. Nafisa akasema shambulia! Washikaji wakaunga, lakini Ofori kama vile amesita. Mara akasema shambulia! Na ndo akaunga sasa. Sasa katika kulikimbiza sana, likaja likawapotezea hapa. Walianza kusaka kutafuta huku na kule. Nafisa akasema uko wapi? Jitokeze kama unaweza. Ngoma hii hapa ipo kwa nyuma. Fifi naye alikuwa mitaa hii. Kumbuka Fifi yeye ni roho, hawamuoni kabisa. Ile wanageuka hivi, emte, ngoma imeshasepa. Wanajaribu kuangaza huku na kule, mara vu, ngoma ikapita tena. Kila wakigeuka, emte, ngoma kitambo sana imeshayeya. Sasa wakiwa kwenye harakati ya mtafute mtafute, ngoma ikapita na Boateng. Alipiga kelele huyo, likaanza kumpuruta linaondoka naye. Akoto ikabidi aelekee kwenda kumsaidia, na yeye alikutana nayo nzito. Huku Fifi, hey, Nafisa ndo kulisogelea kulionesha kile kichwa. Lilivyokiona tu kile kichwa lilikimbia hilo. Basi chapuchapu ikabidi kunyanyuana pale na kulikimbiza. Fifi naye hayupo mbali, ikabidi awafate kwa nyuma. Sasa katika harakati za kukimbia sana, Ofori akaja kusimama hapa na kichupa chake cha mafuta. Ngoma ikawa imejitokeza pale, alafu ikasogea mpaka alipo Ofori. We, Ofori alivyo sasa muoga. Lakini bahati nzuri Nafisa alikuwa kwa nyuma amejificha. Sasa ngoma ikawa inaelekea kwa Ofori, afu washikaji wame take over pembeni. Ofori akaona usinitanie, alikula kubwa, alafu ngoma ikamuingia huko huko. Huko Boateng, Akoto pamoja na Nafisa ikabidi na wenyewe wafate kwa nyuma. Hii hata haikuwa bahati mbaya. Ofori alifanya makusudi kumleta huyu mnyama hapa kwa sababu hii sehemu ndio walioitarget. Nafisa na wenzake ndio wanafika eneo la tukio. Alichokifanya Ofori akakifungua kile kichupa cha mafuta kisha akayabunda mdomoni. Target yake ni kwamba anataka kulitemea haya mafuta usoni ili waweze kulichoma macho. Na hapo aliposimama monster wamemwaga mafuta. Sasa Nafisa akachukua kiberiti, akatoa njiti, akaiwasha, alafu akaitupia pale pale lilipo li monster. Ofori akakipigilia pale pale kile kichupa cha mafuta ili moto ukolee. Sasa wakati linaungua moto, Ofori akalitarget, akalitemea yale mafuta usoni. Akalitemea na yale yaliyobaki. Nafisa akalipiga kiberiti cha kwenye uso. Lilipiga kelele, piga kelele, alafu likakimbilia porini. Washikaji kiukweli walifurahi sana kwa sababu waliona tayari wamefanikisha jambo lao. Ofori naye akawakimbilia ndugu zake wakakumbatiana. Sasa nafsi ya Fifi inawashangaa wanachofurahia ni kipi, kwa sababu huyo mnyama hawajamuua. Akasema hao ni wapuzi kabisa, wapuzi. Huyo mnyama ataenda kurudi, kisha akaondoka. Ngoma imekuja mpaka huku inapiga mikelele ya ajabu. Ulikuwa nami Explain wako Rama Mtanzania aka Mbuga Boy. Hivyo usahau kutana notification bell, kusubscribe, kucomment na kulike. Shayo.
Tulia kwenye kiti chetu cha familia, ule wakati wetu wa Rama Mtanzania. Cheki movie safi bomba na za kuvutia, MTZ94 chaneli ya kutulia. MTZ94, MTZ94, oh, oh, MTZ94, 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 oh, oh, MTZ94,